Katika nyumba ya Mungu walikuwa ni mashehe. Mashehe unajua?
Hapana.
Mashehe. Mashehe ni Waislamu wale wanaongoza katika dini ya Kiislamu wanaitwa mashehe. Kama ule imamu wetu ni shehe, unaona? Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu wanaongoza watu katika nyumba ya Mungu wanaitwa kina nani?
Mashehe,
Mashehe. Wanaopoteza watu katika nyumba ya Mungu wanaitwa kina nani?
pastors,
Kwa hivyo ukimfuata pasta unapotea kweli.
kweli,
Ukitaka uzima wa milele itabidi uende wapi?
kwa mashehe,
Kwa mashehe, ambao kwa mashehe wanapatikana wapi?
msikitini,
Msikitini. Mpe huyo 72:18 Qur'ani. 72:18 Qur'ani inasemaje?
72:18 Qurani.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpatie kipaza sauti. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo ukimwona shehe msikitini, kumbe ameenda katika nyumba ya nani?
nyumba ya Mungu,
Ukimwona Yesu msikitini, kumbe Yesu naye ameenda katika nyumba ya nani?
Ya Mungu,
Unaona? Sasa uko tayari kumfuata shehe ama pasta?
shehe,
Shehe. Ukimfuata shehe utakuwa dini gani?
Islamu,
Kumbe wewe uko tayari kuwa nani?
Muislamu,
Wangapi wanamkaribisha? Angalia huko nyuma huko unakaribishwa. Uko tayari? Kwa Muislamu si jambo zito ndugu yangu. Hatuwezi kufunga mkutano tukasema sasa tunakwenda kukubatiza kwenye mto huko. Hapana, unasilimu hapo hapo. Unataja mambo ngapi?
Mbili,
Kwa maana wewe hauna dini ndugu yangu, pata dini sasa hivi. Unaona, uokoe roho yako na moto wa jahannam, si ni kweli?
kabisa,
Sasa wewe ukisilimu ukiwa Muislamu unapenda jina gani? Kwa maana katika Uislamu kuna majina mazuri kama Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf. Wewe unapenda gani? Chagua moja nzuri unaona inakupendeza. Pia Rashid ipo, pia Swale, Muhammad, Abdul Karim, Abdul Malik, Yusuf,
Muhammad,
Muhammad. Waislamu takbir. Anapenda jina Muhammad. Sasa ili uwe Muhammad wa kweli itabidi urudie haya maneno machache nyuma yangu, sawa sawa?
Sawa,
Yaani bimaana unakuwa Muislamu. Sema bismi
Bismi
lahi rahmani rahim, ashhadu alla ilaha illa Allah wa
Lahi Rahimani Rahim, Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Yaani umekuwa Muislamu. Hapo kuna mambo mazito kweli?
Hapana.
Kuwa Muislamu ni kama vile kunywa, yani ni rahisi kama vile kunywa maji kwenye glasi, unapiga tama moja pap, tayari ushakuwa Muislamu. Sasa ili watu wasikwambie Waislamu walikutukana kwa Kiarabu na wewe unaitikia tu, unarudia maneno kwa Kiswahili ufahamu. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mungu mmoja.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Mwenyezi Mungu, shuhudia kuwa nimesilimu, nimechagua jina la Muhammad.
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia kuwa nimesilimu, nimechagua jina la Muhammad.
Waislamu takbir. Waislamu hii kidogo sijui kuna hoteli karibu hapa niwapeleke kidogo ama bora sikii sauti. Waislamu takbir. Yaani sauti yangu inashinda nyinyi nyote. Tena Waislamu takbir. Sasa kidogo kidogo mnaanza nini? Ndugu yangu Muhammad, karibu. Yaani umechagua chaguo lililo sahihi. Na wewe mwenyewe siku utakapozidi kuwa katika Uislamu utaona manufaa. Unaona wale wenzetu wamesilimu, wale kuna ndugu zetu wamesilimu pia pale. Unaona ndugu yangu? Kwa hivyo jisikie huru. Sasa hivi wewe si kafiri tena. Wewe ni Muislamu na Waislamu wote Mwenyezi Mungu amewaahidi paradise, eternal life, maisha milele. Si ni kweli? Unaona ndugu yangu, karibu.
Asante.
Sasa wewe utahama katika hii viti ni ya watu ambao wanauliza maswali, mapasta wale wenye kupoteza watu, Lakini wewe utahama sasa hivi, utakwenda katika ile kiti ya nyuma inaitwa VIM, yani very important Muslim, yani Muislamu. Chaguo lako umechagua, kaa karibu na shehe pale magharibi, tunaenda msikitini, alafu shehe akupe kitabu kama anayo pale, akupe kitabu, kaa pale na mashehe. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri, Waislamu raha sio raha.
Allahu Akbar.
Muhadhara endelee siendelee? Ama tufunge. Ndugu yangu, umebaki wewe, imebaki.
Mimi
Si unaona kuwa Muislamu ni jambo rahisi tu.
ni rahisi, na unajua ndugu yangu amesema kwa ukweli na ni kama ameswear.
Ehe.
Saa ina haja nitasema ati nitaswear, niseme kuwa ati Mungu awe ashuhudie kuwa nimesema mimi ni Muislamu na sita maintain hiyo.
Ehe.
So si mzuri, lakini ni sawa, tuendelee.
Wewe una dini gani wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mpe huyo 15:18 ni kipindi cha lala salama. Usipobahatika haya, ule umebahatika. Kwa Muislamu ni bahati. Unanipata? Kwa Muislamu bahati. Unaona? Kama wewe usiposilimu katika huu mkutano, Mungu hajakujalia, pengine siku nyingine Mungu atakugusa, utasilimu. Naomba msomaji nisomee 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Naona unatoa maelezo shekhe, nakupatia muda.
Unanipatia muda?
Na hapo hao waliolala katika Kristo, waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo wao nao ndio mpe. Kitabu inasema Wakristo wamefanyaje?
Umepotea.
Kumbe wewe Mkristo umefanyaje?
Nimepotea.
Siku ya mwisho unakwenda wapi?
Motoni.
Uko tayari kwenda motoni? Mpe huyo. Kama uko tayari kwenda motoni, 3:19 Qur'ani, msomee.
Qurani sura 3 sura Al-Imran sura 3 ya 19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Mpe. Bila shaka dini ambayo kwamba itakufikisha kwa Mungu ni dini gani?
Islam.
Je, unataka kupotea ama unataka Uislamu dini itakayokufikisha kwa Mungu?
Sitaki kupotea.
Hautaki kupotea. Kama hutaki kupotea, itabidi ufuate Yesu. Yesu alikuwa kwa msikiti na wewe uingie wapi? Unampenda Yesu?
Ndio.
Yesu anakuambia nini? 12:25 Yohana. Yesu atakwambia maneno mazuri, na mimi nina imani ya kwamba utafurahia maneno ya Yesu. Sawa?
12 mstari wa 25 kitabu cha Yohana.
Nakusubiri.
Inasema hivi 12 mstari wa 25 kitabu cha Yohana.
Ndio.
12 mstari wa 25.
Ndio.
Inasema hivi, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Ukipenda nafsi yako inakuamrisha mambo mabaya unayatenda, basi utaangamiza nafsi yako katika moto wa milele. Teremka.
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
Ukiyachukia yale maamrisho ambayo kwamba nafsi yako inakuamrisha kuyatekeleza mambo mabaya, ukachukia ukakataa, hata
ataisalimisha ataisalimisha hata uzima wa milele.
ndiyo mpe. Kumbe mtu akitaka kupata uzima wa milele anafaa kusilimisha nini?
Nafsi yangu.
Ukisilimu ama ukisilimisha nafsi yako utakuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Yesu anataka wewe Muislamu usalimishe nini?
Nafsi yangu.
Ama unataka kusalimisha nafsi yako? Hautaki. Kumbe kama hautaki kusalimisha nafsi yako unangoja moto wa nini?
Kuzimu.
Unataka kwenda kuzimu. Kwa hivyo itabidi usilimu uende katika nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Na msikiti wanaingia watu kama wewe, ushanifahamu? Msikiti waingia wanyama na damu kama wewe, sawa sawa?
Ndio.
Sasa wewe silimu. Ndio huyu akatoa mfano. Kwa mfano wewe nyumbani umewacha wazazi wako hawana kitu, na wewe ndio tegemeo ya nyumba ama tegemeo ya boma.
Kwangu.
Ama ni tegemeo kwako na mke wako, si ndio? Ukaona shilingi 1000, sawa? Utasema kwanza wacha niende nyumbani nikamjulishe bibi nimeona 1000 sehemu fulani hivi, ndio rudi uchukue. Ama utachukua alafu unakwambia bibi nilipita pale fulani hivi nikapata ka 1000 nimerokota, hebu shika kidogo angalau weka nyama jikoni, tengeneza masala mengine pale, si kweli?
Ndio.
Sasa umepata Uislamu, unaona? Unafaa uchukue Uislamu umpelekee bibi, umwambie bibi, mimi nilipokuwa njiani nimeona bwana uzima wa milele.
Unaona? Sasa utamuuliza Biblia waonaje? Unaona sote twende jahannam ama twende uzima wa milele? Akikwambia uzima wa milele unaambia ndio huu hapa Uislamu. Shanipata?
Nakupata kabisa.
Sasa wewe silimu.
Sawa, nipe muda.
Nikupe muda. Songea kidogo, mlete pasta hapo, nakupa muda kidogo. Pasta, songea. Mpe mic. Ulisema unaitwaje?
Mimi naitwa Pastor Nishon Umowina.
Sasa Pastor Rachel Ouma, umesikia katika Biblia imesema wanaopoteza watu wa Mungu kina nani?
Pastors.
Mapasta. Sasa pasta, wewe onekana upate cheo kingine. Hii cheo ilikuwa na Yesu na hii cheo ilikuwa na watu wengine. Ezra 7:21. Ama tunaenda katika Nehemia 12:40 tu tumalize kazi. Hebu Waislamu mkono juu. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Mungu atawalipa. Mtu yote alitoa muda wake kutoka nyumbani kuja paka katika hadhara kama hii, amekaa amesikiza, basi amefanya jitihada kubwa kabisa. Na hii ndio Uislamu. Ukisikia Waislamu wanafanya jambo lao, sijui kuna nini, basi Muislamu anafaa kujitokeza. Unaona, hiyo ndio muhimu, ndio jambo ambalo kwamba tunapigania katika hii dunia. Kwa hivyo usione umepoteza kukaa, umepata faida nyingi sana. Kwa hivyo wale wote waliokuja katika hadhara, Mwenyezi Mungu ndio amewaleta, na tuzidi kushirikiana katika jambo hilo ama jambo lingine insha Allah. Kwa hivyo pasta, wewe kuna pasta alisilimu kutoka katika mji wa Kisumu.
Niko.
Unaona? Aliwacha vitu vyake vyote. Aliwacha kanisa, si kanisa yako ndogo. Aliwacha kanisa kubwa na wafuasi zaidi ya 1000 na kitu. Aliwacha magari, akawacha paka nyumba. Akasema kuliko nichukue manyumba sijui ni nini na nini, wacha niende nikamwabudu Mungu katika, kwa maana wanajua ya kwamba pasta wanadanganya watu kanisani. Wengine viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia. Hospitali iko hapa ama kuna? Hospitali iko? Iko viwete ndani huko? Iko wagonjwa?
Yeah.
Sasa kama unaponya kweli, kwa nini kanisa ni pali pa ibada, si pali pa kuponya? Wewe toka hapa enda katika hospitali kubwa hapa inaitwaje?
Yala.
Unasema unakwenda katika Yala, unasema in the name of Jesus, naamuru mapepo wote katika hospitali ya Yala, viwete amkeni, endeni nyumbani, viziwi wasi. Ushanifahamu?
Nimefahamu.
Lakini kwa kuwa mnajua kwamba mnayofanya si kweli, ndio mnaitisha watu kanisani, wagonjwa wako hospitalini. Sasa pasta, ili uokoe roho yako, wewe wachana mambo hiyo, wewe silimu. Wewe kuwa Muislamu hujakuwa hujapoteza kitu. Wewe kuwapoteza wale wafuasi wako kanisani na kuacha yale pengine yale mambo wanapewa kanisani ni faida kwako. Ushanifahamu?
Nafahamu.
Leo kuna shekhe wetu hapo unamwona.
Nimemwona.
Ukimwangalia shekhe yuko very simple tu, amekaa tu hivi na mtu mkubwa anaongoza ibada ya watu ambao kwamba ni mashuhuri, watu ambao kwamba lakini ametulia. Ushanifahamu eh?
Yeah.
Kwa hivyo mimi ndugu yangu, mimi nakusihi na nakupa mawaidha ndugu yangu, ukweli leo umeujua. Umeona ibada ya Kiislamu, wewe ukasema wewe hauna ibada. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, umekubaliana, ukaona pasta ile anasema paka pasta mwenyewe anakukataa na wewe ni pasta. Anasema huyu si pasta huyu, atembei na Biblia, uone amevaa kofia. Sasa jamani, si unaona sasa wewe, yani anakuambia wewe nenda kwa Uislamu. Unasemaje mchungaji?
Sina la kusema mali hapo kwa sababu binadamu yeye ndiye amejua chenye amenena na mdomo, yeye ndiye amejua, lakini mimi na Mungu wangu ninajua Mungu ambaye ninaabudu.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah. Sasa siwezi ingilia kwa mambo zake sana.
Hawezi ingilia.
Yeah.
Basi sasa wewe unasema wewe kanisani unampata nani?
Namfuata Mungu.
Unampata Mungu.
Yeah.
Huyu Mungu alituma Yesu ama hakumtuma?
Yeye alimtuma tu Yesu.
Alimtuma. Na ujumbe aliokuja nao Yesu ni ujumbe wa kufika kwa Mungu. Si ni kweli?
Yeah.
Asante sana. Wewe umesema kwamba ibada ya kusujudu wewe hausujudu. Si ni kweli?
Kweli.
Hebu mpatie huyo. 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo, kitabu Mathayo 7:21. Nasema hivi
Nataka pastor asikize hapa.
Pastor.
Nataka nikupe andiko tatu, ukitoka hapo wewe mwenyewe kama utakuwa umekataa kusilimu basi ni hiari yako, lakini haya maneno yatakugusa paka.
Basi kila mtu aniambiaye Bwana,
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana.
Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayerithi uzima wa milele, si ni kweli?
Ni kweli.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Aliye juu,
6:9 Mathayo.
Nanyi mkisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo. Kama mpe. Yesu amesema si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayerithi uzima wa milele, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
aliye juu,
Kumbe tunafaa tufanye mapenzi ya Baba yake aliye wapi?
aliye juu,
Akasema si kila akasema nanyi mkiwa katika kusali semeni Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litimizwe, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
kama mbinguni,
Kumbe tukifanya mapenzi ya Mungu hapa duniani kama mbinguni, tutarithi uzima wa nini?
wa milele.
Ni mapenzi gani yanayotekelezwa kule mbinguni? Usiondoke, usiondoke na zawadi yako.
Ni ya Mungu
Gani hiyo? Mapenzi ya Mungu ni mengi tu.
kufuatilia vile aliwachia watume
Watume, hebu tuulize Biblia, kitabu cha Ufunuo Yohana 9 ngapi? 9:17 ama 9 ngapi?
Hiyo hiyo tu. Inasema hivi Ufunuo 7:9. Inasema hivi 7:11.
Ndio.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka,
Ndio. Ndio. Ndio.
si kurukaruka, wakaanguka kifulifuli mbele kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
Mpe. Malaika yuko wapi?
mbinguni, mbinguni,
Malaika wako wapi? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
kama mbinguni,
Na kule mbinguni kina nani wako huko?
malaika
Malaika wakaanguka mbele ya kile kiti cha enzi cha Mungu, wakafanya nini?
wakasujudu
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kama wapi?
kama mbinguni,
Kumbe mapenzi ya Mungu yanayotimizwa mbinguni ni kufanyaje?
ni kusujudu,
Na sisi hapa duniani tufanye nini?
tuwasujudu
Na wewe usujudu, si ni kweli? Kumbe haufanyi mapenzi ya nani?
ya Mungu
Ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu ufanye nini?
ni sujudu.
Ukisujudu, mke wako na watoto wanasema siku hizi baba amekuwa mtu wa dini gani?
Waislamu,
Kumbe maandiko nataka uwe nani?
Muislamu
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
kama mbinguni
Kumbe mapenzi ya Mungu mbinguni, watu malaika wanafanyaje?
wanasujudu,
Na sisi tufanye nini?
hata sisi tuwasujudu.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo
Ukisujudu kuanzia leo utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe uko tayari kuwa Muislamu.
Nitajibu
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
kama mbinguni,
Hayo mapenzi ambayo kwamba yanafanya mbinguni ni kufanyeje? Eric, hayo mapenzi ni kufanyeje?
nikufuatilia
Kufanya nini?
kusujudu,
Kwa hivyo kuanzia leo mimi na wewe tufanye nini?
tuwasujudu.
Tusujudu. Tukisujudu tutakuwa na dini gani?
Msili,
Kumbe wewe uko tayari kuwa nani?
niko tayari na wakati zinakuja
Wakati unakuja. Aha, sasa Eric, shauri yako. Nimekuonesha mapenzi ya Mungu yanayofanywa mbinguni yanafanywa duniani gani?
hapa duniani
Sasa wewe ndugu yangu, mimi nimekufikishia ujumbe ya kwamba wewe unafaa kusujudu, na katika hali ya kusujudu ndio ibada kamili waliofanya manabii, na bila kusujudu mwalimu ametoa andiko ya kwamba watakaoliwa na nzige siku ya mwisho ni wale ambao kwamba hawana muhuri wa Mungu katika nyuso zao. Hii muhuri haipatikani kwa kupigwa na nyundo. Tena haipatikani kwa kusujudu siku moja. Unaposujudu kila siku, kila siku, kila siku, alama hii inakuja automatic. Inakuja nini?
automatic,
Sasa we pastor silimu
wakati zinakuja.
wakati inakuja. Sasa wewe ukiwa siku ambapo Mungu amekugusa, umeona utataka kusilimu, imamu ule pale.
Toka mguu moja mguu pili mpaka msikitini, mfuate imamu, ambie imamu, yale maneno niliyasikia siku ile, wacha nisilimu, wacha niwe Muislamu. Ushaona?
Yeah.
Unaona? Wewe usione kama utakuwa umepoteza kitu. Hujapoteza kitu, faida itakuwa ni yako, kwa maana moto umeepukana na moto.